Rais wa Yanga Engineer Hersi tuko naye hapa na ni mmoja kati ya watu watakaosafiri kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo. Rais, natamani kufahamu kutoka kwako maandalizi yakoje kutoka hapa na kule mnapofika mmejipangaje?
Kwanza nichukue fursa washukuru sana wanahabari ambao mmejumuika nasi hapa katika kuaga timu ikiwa inaelekea Kigali. Hii ni mara yenu ya pili ya kuiaga timu. Najua asubuhi mlikuwa pale katika viwanja vya Jangwani kuaga mashabiki wetu ambao wamesafiri na mabasi kuelekea Kigali, Rwanda, na sasa timu majira ya saa 11:30 hapa Dar es Salaam itafly na Air Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda. Maandalizi ni mazuri kwa ujumla wake. Kama ulivyopata taarifa, mchezaji mmoja tu ambaye ni captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ndio ambaye hatutakuwa naye kwenye safari hii kwa sababu za kifamilia, na the rest of the players and technical staff wapo wameambatana na sisi pamoja na viongozi kuelekea Kigali. Nia na madhumuni yetu ni kwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini bendera ya Tanzania kwenye mashindano hayo ya CAF Champions League, lakini kwa kipekee kabisa heshima ambayo tunawapa klabu ya Al Merreikh ambayo kwa miaka kadhaa mfululizo wamekuwa wakiingia katika hatua za makundi, jambo ambalo sisi kama Young Africans hatujafanikiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, lakini tunakwenda pale pia tukiwa tunatambua kwamba Young Africans ni moja katika vilabu bora, na nafikiri tumeona ripoti ambayo tumeipokea jana. Young Africans ni moja katika vilabu vitatu vyenye ubora katika ukanda wa Afrika. Kwa hiyo hatuendi pale tukiwa kama wanyonge, tukiwa na timu ambayo ina udhaifu, tunakwenda pale tukiwa imara, pamoja na kwamba tunawaheshimu wapinzani wetu, tutakwenda kuonyesha quality yetu na kuhakikisha tunavuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwetu wa kwanza siku ya Jumamosi utakuwa ni sehemu ya kwanza katika ardhi ya Kigali, lakini tutarudi tena Tanzania kwa ajili ya kuipigania dakika 90 zilizobaki zitakazopeleka katika hatua ya makundi. Malengo yetu kama viongozi ni kuhakikisha timu inavuka kwenda hatua ya makundi, na hiyo itakuwa ni target yetu ya kwanza ambayo iko mbele yetu. Kinachotokea baada ya hapo, pia tutakuwa tukiwa update wanachama, wapenzi kupitia wanahabari ambao mko mbele yetu.
Raisi, nataka kufahamu kuna bonus yoyote ambayo mmeweka kuelekea katika mchezo, lakini pili, maanake Yanga wamefanya vizuri, wamecheza katika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Bila shaka timu nyingi zitakuja kama kuikamia. Nyinyi kama viongozi mmewaambia nini vijana wenu?
Ni kweli kwamba katika hali ya kawaida na mpira wa sasa umekuwa very competitive, swala la bonus halikwepeki. Bonus iko, na katika hali ya kawaida pia tulitengeneza standard ya kwamba bonus hiyo huwa mara nyingi hatuitangazi kwa sababu tu za kwetu ambazo tumekubaliana kama management, lakini na wachezaji wetu. Kwa hiyo ni kiri ya kwamba bonus ipo kwa ajili ya kuqualify, na hiyo bonus haijaanza leo. Hata mwaka huu ambapo tunazungumza kwenye hatua ya kwanza ya CAF Champions League preliminary round 1 tumetoa pia bonus kwa wachezaji wetu katika kuqualify kwenda kwenye round ya pili. Kwa hiyo ni kiri bonus ipo, lakini hatutahitaji. Lakini eneo la pili ni kwamba umezungumzia kuhusu maandalizi kwa ujumla wake, si ndivyo? Timu iko vizuri na hatuna wasiwasi wowote wa kwamba tunakwenda kule tukiwa na wasiwasi. Tuko vizuri na tutakwenda kuhakikisha tuna qualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Rais,
Msimu uliopita hatua kama hii mlitolewa na Al Hilal ya Sudani, na safari hii tena mnakutana na ndugu yake Al Hilal ambaye ni Al Merreikh. Pengine mmejipangaje, na ikiwa wakati huu mkitolewa basi ndio moja kwa moja?
Kwa kweli kama unavyosema, hatua hii ina tofauti na hatua ya mwaka jana kwenye upande wa kanuni. Kanuni za mwaka jana ulikuwa ukitoka kwenye hatua hii unakwenda kwenye hatua ya CAF Confederation. Mwaka huu hakuna utaratibu kwamba kanuni zimebadilika na tukitolewa maanake tumetoka moja kwa moja. Tunakwenda na tahadhari kubwa sana. Al Hilal ambao walitutoa mwaka jana ilikuwa ni timu ambayo inatoka Sudan kama El Merreikh. Hatuwezi kuwapa thamani sawa, kila mmoja ana ubora wake. Lakini na sisi pia Young Africans ukitazama vizuri, kila mwaka tunaiongezea ubora. Ubora wa mwaka jana sio ubora wa mwaka huu. Tume improve sana pia kwenye kukijenga vizuri kikosi chetu. Kama mnakumbuka ndugu wanahabari, miaka mitatu iliyopita tulitolewa na club kutoka Nigeria, Rivers United, na walitutoa katika hatua ya hii Champions League preliminary round 1. Na mwaka jana tukakutana nao hawa Rivers katika hatua ya robo finali. Unafahamu nini kilitokea, eh? Tuliwashughulikia kule kule Nigeria na walipokuja hapa Tanzania wakapata draw na tukaqualify kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo na sisi pia kuna improvement kubwa kila mwaka tunaifanya. Aliotutoa mwaka jana akitukuta mwaka huu Haiwezi kuwa sawa. Tumeimprove sana na tutaendelea kujenga kikosi chetu. Kwa hatuna wasiwasi wa kukutana na El Merreikh kwa sababu tulitolewa na Al Hilal mwaka jana.
Leo asubuhi wako njiani wanaelekea Kigali, lakini wapo mashabiki ambao wameshindwa kusafiri wanabaki Tanzania. Neno moja kwao kama rais.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanayanga. Katika maisha yangu toka nimeanza kuifahamu klabu hii, sijawahi kuona zaidi ya wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu zaidi ya mabasi yanafika 40 50 kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Kwa kweli niwape pongezi sana wanachama wa Young Africans na mashabiki. Hiki mlichokifanya mmetutengenezea sisi deni kubwa kama viongozi ya kuona jinsi gani mko tayari kuisupport timu yenu. Ni pia jinsi gani mna confidence ya matokeo na mafanikio ya timu yenu. Nasi hiyo ni challenge ambayo tunaibeba na kuishusha kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wachezaji wanaweza kuwapa furaha mashabiki wetu ambao wamesafiri zaidi ya kilomita 3,000 kwenda Rwanda na kurudi kwa ajili ya kuishabikia timu yao. Kwa hiyo hili ni deni kubwa, lakini pia nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama watu wote wanaosafiri kuelekea Rwanda, wanaosafiri kwa basi, wanaosafiri kwa magari binafsi, wanaosafiri kwa ndege. Chukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama na warudishe salama, na inshallah tutarudi na points 3 inshallah.
Swala la kumalizia Rais, baada ya kuona timu imepanda katika viwango, imekuwa nafasi ya tatu, ni furaha kiasi gani kwenu, lakini pia hii inajenga taswira gani ili kuendelea kuona mwendelezo wa kufanya vizuri kwa Young Africans?
Yeah, tumepokea hiyo taarifa. Bahati nzuri, unajua siku hizi hizi information zinatoka kwenye social media na kuna verification ambayo unaweza ukaifanya kuthibitisha kwamba taarifa hii ni genuine ama sio genuine. Sisi kwetu ni taarifa nzuri na inaonyesha ile kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kujenga timu yetu imeshaanza kuleta matokeo. Miaka mitatu minne, baadhi ya waandishi naamini watakuwa na mimi, wakati tunaanza kuijenga timu yetu tulikuwa tunasema kwamba sasa hivi tupo katika kipindi cha kujenga kikosi cha Young Africans. Na bahati nzuri nilikuwa pia naenda mbali zaidi na kusema hata yale matokeo tulikuwa tunayapata wakati huo yalikuwa ni matokeo, lakini sio kwamba tulikuwa tuko bora kiasi hicho. Na Mwenyezi Mungu ameturuzuku sasa tunaanza kuona ile effort ya kujenga timu yetu inatupa matokeo chanya. Kufika finali ya CAF Confederation Cup ni kipimo maalum cha kuonyesha timu imeweza kuachieve kiasi gani. Na mwaka huu sasa tunapokwenda kwenye hatua hii ya Champions League, tunataka tuone ule ubora ambao tumeuongeza kwenye timu yetu utatufikisha wapi. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tunafurahia sana kwa mafanikio ambayo tunapata, lakini niwaambie wanachama bado hatujamaliza kujenga timu yetu. Dirisha hili tumeleta wachezaji watakuwa wazuri, wako ambao watafanya vizuri na wako ambao katika hali ya kawaida wanaweza wasifanye vizuri. Haitakuwa ndio mwisho wa kujenga timu yetu. Januari tutarudi tena yale maeneo ambayo yanahitaji kuongezewa uimara ili kufanya timu ya bora, tutaendelea kuyajenga.
Sawa.
Swali hapa.
Uliza ba.
Rais, shauku kubwa ya mashabiki wengi wa Young Africans ni kuona Yanga inafuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ndani ya mikono yako. Kwako wewe inakupa ugumu au inakupa chachu kiasi gani?
Kwa kweli ni target kubwa. Mwaka jana mimi naweza kusema miaka miwili iliyopita target zilikuwa zinapishana. Kama mnakumbuka, wakati Young Africans miaka minne mfululizo haijachukua ubingwa, target ya mashabiki wetu na wanachama ilikuwa ni kuona Yanga inachukua ubingwa wa ligi ya ndani, kama mnakumbuka. Na hiyo ilikuwa kiu yao kubwa sana. Na kwa kweli tuliweka jitihada tukafanikisha kuchukua ubingwa wa ndani. Ikaja kiu yao mwaka jana, wakataka kuona timu yao inafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Mwaka jana tumeweza kuiona timu yao imefika fainali ya CAF Confederation. Mwaka huu yamekuja malengo mapya ya kuona timu yao inaingia hatua ya makundi, hata angalau iingie makundi. Na niwaeleze wanachama tu ya kwamba malengo hayo ambayo wanachama wanayaset na sisi pia kama viongozi tunayachukua, tunayafanyia kazi ili kuhakikisha tunafanikisha. Na mwaka huu inshallah, panapo majaliwa, timu yetu itaingia katika hatua za makundi. Asante. Asante, tunashukuru.